Nilisimuliwa nikiwa darasa la 3. Yuko unajua ukiwa mdogo hadithi zile za wanyama ni nzuri sana. Simba mmoja alikuwa simba mmoja dume, akawa na simba mwingine jike, yani kama mkewe. Baadaye wakakaa kama miaka 3 hivi, yule simba dume akaona, huyu mama mbona vipi hatupati watoto hapa? Akaamua amwache yule simba jike bwana, akaenda zake akapata simba mwingine dume. Kule alikokwenda yule simba jike akapata watoto 5. Wale watoto huyu simba dume aliyemwacha yule mke akawa anasemaje? Eti wale ni watoto wangu kwa kuwa mimi nimewahi kuoa huyo simba jike. Asa nikasikia habari, maana mimi muda wa kuwasikiliza sina, watu wanaongea upupu sina. Nikasikia habari mtu tu akaja kunisimulia, umesikia? Nimesikia nini? Kuna watu wamepita. Nikasema ala, kuna watu wamepita. Wanasemaje? Hao wamekusema sana. Nikasema mie kusemwa ndo shughuli yenyewe, mkutano wao hauwezi kwenda bila kunisema mie. Lakini wa kwangu mie unaenda bila kuwasema wao. Sasa akapita mtu hapa, oh, mimi ndio niliyepiga kelele ya barabara njia 4. Nikasema kumbe ulipiga kelele, wacha tukuonyeshe kazi. Mimi nilipiga kelele, oh, maji mto Kiwira, mbona ukuleta? Wacha tukuonyeshe kazi. Mkataba wa Kiwira bilioni 117 zimekuja hapa na mradi unaendelea. CCM oye! Barabara njia 4 kuanzia Igawa mpaka Tunduma tulizungumza, iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 66. Wewe una ilani gani inayotekelezwa ndani ya nchi hii? Ilani inayotekelezwa ni ya Chama cha Mapinduzi. Tulichoahidi wananchi ndicho tunachowapa. Kama wewe ulipiga kelele, sisi tunafanya kazi. Kelele piga wewe, sisi tunafanya kazi. DJ
Chuki mkichukia hamtushughulishi, sisi na masufuria halitakati kwa jiki. Debe tupu, debe tupu, acha zako kelele. Bure wajikausha sauti, acha zako kelele. Tandika mkeka ukae utulie, acha zako kelele. Sisi bado, bado, acha zako kelele.
Asante DJ, tutaendelea. Mbeya oye! Mbeya oye! Sisi hatupigizani kelele na debe tupu haliachi kutika. Mbeya oye! Kwa hiyo ndugu zangu, kelele za debe tupu ndizo zinazotika, lakini sisi watu wa kazi debe letu limejaa, halipigi kelele. Mbeya oye! Ndugu zangu, nimetaja hayo mawili kwa sababu ndio amesema sema sana hapa. Kwa hivyo barabara itajengwa na inajengwa, rais akiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakati wewe ukipiga kelele, marais walikuwepo na haikujengwa. Wakati mimi nikinayefanya kazi, Mheshimiwa Rais akizileta salamu zake ndizo ninazowapa wana Mbeya. Mheshimiwa Rais amewaelewa ninyi na mbunge wenu, barabara njia 4 inakuja. Mheshimiwa Rais Samia amewaelewa ninyi na mbunge wenu, maji kutoka mto Kiwira yanakuja. Mheshimiwa Rais amewaelewa ninyi na mbunge wenu, Tulia, barabara ya Mapelele itajengwa. Mheshimiwa Rais amewaelewa ninyi na mbunge wenu, barabara ya Juhudi itajengwa. Mheshimiwa Rais amemwelewa mbunge wenu, Watu wa kufanya kazi hizo wanatafutwa, pesa ipo, Mheshimiwa Samia ameileta. Na hapa ningesema nizungumze mengi ambayo yamefanyika, ndugu zangu, tungekesha. Tunaongea habari ya barabara ya lami kutoka Ghana kuelekea Iziwa. Iziwa kulikuwa hakuna shule ya sekondari. Mheshimiwa Rais Samia ameleta milioni 470 zimejenga shule ya sekondari Iziwa. Watu wa Itagano mko hapa, kituo cha afya mlikuwa hamna. Mheshimiwa Rais ameleta milioni 500, kituo cha afya kimejengwa Itagano. Watu wa Mwansekwa mko hapa, Mwansekwa kulikuwa hakuna umeme hata kwenye shule yetu ya sekondari, umeme umefika wa 27,000. Anakuja mtu anazungumza habari ya kelele, wacha tumweleze habari ya kazi. 2020 wakati akizunguka huko kupiga kelele, huyo debe tupu, akasema oh, mimi niliomba maji bungeni, tukamletea ushahidi bwana. Mimi niliomba umeme bungeni, tukamletea ushahidi. Huyo akalala mbele na kelele zake. Umeme wa 27,000 ambao uko kwenye kata zetu za pembezoni, mimi ndiye niliomba bungeni. Umeme ule mkataba umeshasainiwa na madiwani hapa ni mashahidi. Umeme unatembea huko kwenye kata zetu za pembezoni na wanalipa 27,000. Asikudanganye mtu, Mbeya hatutaki debe tupu linalotika, tunataka kazi.
Hatupoi.
Mtu yeyote mstaarabu alipaswa akisimama hapa aseme yeye miaka 10 alifanya nini. Kasimama hapa anasema hajaona jipya isipokuwa bajaji. Basi hata hizo bajaji umeziona wewe, ushakopesha hata sindano basi. Leo tumekusanyika hapa, nawaambia hizo milioni 100 zinatolewa bure, ni mitaji kwa kina mama, sio mikopo. Kina mama oye! Kina baba oye! Sasa ndugu zangu, hapa ni kwamba nagusagusa tu, nikisema nieleze mambo. Leo tuko kwenye kata hii, shule imejengwa hapo nyuma, yaani mambo ni mengi. Wale wanaotoka Tembela Mwasanga wameona daraja lile limepanda juu, mimi mwenyewe urefu naingia mara 4 pale. Bilioni 1.4 zimeingia pale. Na maeneo ambayo hayana maji hapa Mbeya mjini, pamoja na kwamba tumesaini mkataba ule wa maji ya Kiwira ambao utaleta zaidi ya lita milioni 100, lakini tunaendelea na miradi midogo midogo ili wananchi wa Mbeya waendelee kupata maji. Wako watu wanatoka Iganzo hapa, mabomba yameshushwa juzi kata ya Mwansekwa kule kwa ajili ya mradi wa Itagano ambao utaleta maji kwenye kata zote ambazo zinapakana huko na Iganzo na Mwansekwa yenyewe. Wana Mbeya mjini tunataka kazi, maneno peleka mbele. Mbeya oye! Mbeya oye! Niendelee ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee? Sasa ndugu zangu, sekta ziko nyingi, lakini sekta zote za huduma zinahudumiwa vizuri na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hasa nikasikia mtu hapa anajitapa, oh, unajua watu hawa watu wasio na heshima. Waziri ni kiongozi nchi hii, spika ni kiongozi nchi hii. Ukisema hakustahili, wewe unajua itifaki kuliko mie. Wewe unajua itifaki kuliko mie. Waziri aje hapa kusaini mkataba, nimpe salamu za rais. Kwa hiyo wewe ufikiri rais mimi siongei naye? Ama ufikiri kwamba rais mimi simpigii simu? Aya, wacha wewe unampigia simu, mie napigiwa na rais. Maana kuna watu wanapenda sana kujipa umuhimu. Wewe simu yako moja tu kupokelewa ushaona shughuli. Rais wetu ni mstaarabu, anaimarisha demokrasia, anapenda watu wote. Usilitumie jina la Mheshimiwa Samia vibaya. Usilitumie jina la Samia vibaya kana kwamba viongozi wa CCM wa mkoa huu wakimpigia simu labda Rais wetu. Mbeya oye! Mbeya oye! Ndugu zangu, hawa watu nilikuwa naeleza kuhusu itifaki, muielewe. Anapokuja hapa mheshimiwa waziri anakuja kumwakilisha rais. Anapokuja hapa waziri kusaini mkataba, amekuja kwa niaba ya rais. Rais ndiye kiongozi wa serikali na ndio rais wa watu wote. Sasa usijipe wewe umuhimu kujifanya wewe unajua itifaki, wewe unaenda kuomba maji kwa rais, wewe ndio una adabu. Kwa sababu maji anaomba waziri. Rais kashamweka huyo kama msaidizi wake. Sasa wewe unapiga kule simu, haya umepiga kelele we, mbona hatujakuona kazi ikifanyika? Aliachi kutika eti. Tumalize hayo ndugu zangu, nadhani wamejibiwa kidogo eti. Mengine haya tutakutana nao 2025 kama watakuwepo bado. Maana hatujui kama watakuwepo au watakuwa washapotelea. Ila kama watakuwepo tutawaeleza kituo kwa koma. Sisi tutakuwa na kazi za kuonyesha tuliwasukuma nje na huko nje ndani hawarudi humu tushajaa. Ndani